Ile sijui tokea uanze kunywa dawa hadi leo ni siku ya ngapi?
Niweke hapa. Na miezi miwili.
Dawa hizi za kwetu sisi, dozi moja, dozi mbili, dozi moja miezi miwili.
Dozi moja. Eh.
Umeinywaje mwenzetu?
Nilikunywa wiki 6. Ile dozi ilikuwa ya wiki 6. Eh.
Sasa wiki 6 ni miezi miwili.
Mhm. Ah, ni mwezi mmoja na nusu.
Sasa mbona umesema miezi miwili?
Sasa imefika muda gani? Ndio nimesemea muda gani? Kwa sababu baada ya kumaliza pale
Twende taratibu, usiwe na haraka.
dozi ya wiki moja na nusu, kati ya mwezi mmoja na nusu ya wiki 6.
Sasa miezi miwili imetoka wapi?
Ah, sasa sijanywa miezi miwili, nimekunywa mwezi mmoja na wiki 2.
Mbona kwanza umesema miezi miwili?
Ehe, miezi miwili si kutokana na tangia nimekunywa dawa. Kwa sababu ile wiki 2, yani baada ya hapo sikuja sasa. Ndio maana ila nimekunywa ya mwezi mmoja na nusu, ya wiki 6 yani. Dawa nimekunywa wiki 6.
Sio taratibu lakini.
Ni sawa.
Sio taratibu.
Hapo nakubali kosa.
Sasa fanya hivi,
Sawa. Eh. Hapo nakubali kosa.
ushauri wangu, tumepata negative, lakini inabidi tukuchunguze kwa muda wa miezi 3.
Ndio.
Na kila siku tumie dawa mara hii.
Mara moja.
Baada ya miezi 3 utajua hela kufanya. Sisi tutakuwa tumemaliza.
Ah, baada ya miezi 3 nakuja sasa tena.
Tutakutana tena mimi na wewe.
Ah, sawa.
Baada ya hapo ndo tutaagana.
Sawa.
Kwa lazima sisi tufuatilie kwa kipindi cha miezi 3.
Eh.
Je, tumejiridhisha wewe uko sawa?
Ah.
Ikiwa miezi 3 ule mstari wa positive haupo, maana yake sisi tumeridhika wewe kuwa uko sawa.
Sawa. Nashukuru mbona habari njema. Habari njema hizo. Na mimi nimekunywa dawa zako, mimi kwa sijaikunywa dawa hospitali. Hata siku moja.
Uzito unao kiasi gani?
Uzito na 58. Ah, 68.
68.
68. Nimepima juzi tu uzito.
Juzi.
Nilikuwa najisikia kizunguzungu nikaenda hospitali wakanipima uzito.
Wakakupima uzito.
Au napima uzito, pressure, ndo unaingia kwa daktari kuchukua hizo dawa.
Hizo dawa zao.
Za kizunguzungu. Na alipima tena aliniambia hata iko kizunguzungu. Yeye alinipima si ni nini akaniambia unaonekana fresh tu. Lakini akanipa tu dawa.
Sasa kama fresh unapewa dawa za nini na uko fresh?
Ndo akanipa tena dokta kweli.
Kwa nini ukumuuliza unanipa dawa za nini na mimi niko fresh?
Alinipa. Akaniambia hivi, inaonekana hapa
Twende taratibu. Kwa nini ukumuuliza unanipa dawa za nini na wewe umesema niko fresh?
Ndo sasa ndo akasemaje, tumia tu labda kwa ajili ya kizunguzungu hivyo hivyo aliniambia. Akasema madini ya calcium kwa sababu mimi nilienda kwa yule dokta kwa sababu na tatizo la mgongo huwa unanisumbua. Nimeenda kule nikasema labda hii kizunguzungu inatokana na mgongo wangu unakuwa na nini unasumbua. Kwenda kule ndo akapima sijui madini ya calcium nzuri, sijui nini tena madini gani yale nzuri. Kwa hiyo safi, hata kizunguzungu amepima hamna. Basi akasema basi hata hivi dokta nakunywa, hata hivi nimekunywa ndo nikaja.
Kwa hiyo ukanywe tu dawa.
Kwa kweli.
Sasa unakunywaje dawa wakati una ugonjwa?
Ndo dokta sasa alinipa. Akaniambia basi tumia tu ya kizunguzungu, akanipa ya kizunguzungu. Akaniambia na damu labda ndogo tena